Majina naitwa Hekima Kimola, mimi ni Business and Importation Counselor. Na leo tunataka tuone maneno ambayo yanatumika mara kwa mara kwenye biashara ya kuagiza bidhaa nje au unapokuwa unaagiza bidhaa nje ya nchi. Neno la kwanza ni EX Works Price au XW price. Hii ni price ambayo supplier anapokuwa amekupa hii price, ni price ambayo ni price ya bidhaa peke yake. Hainakuwa hainclude delivery cost na gharama zingine zozote ambazo zitahitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ule mzigo unakufikia wewe ulipo. Sawa? Kwa hiyo kwa mfano anaweza kukwambia labda price ya hii bidhaa ni shilingi labda dola labda say dola 10. Unaona? Lakini pia atakwambia delivery cost ya huo mzigo au hiyo bidhaa yako itakuwa labda dola 2. Kwa hiyo maana utamlipa dola 12. Neno la pili ni FOB price au free on board. Sawa? Sasa hii ni aina ya price ambayo akikupa supplier ni price ambayo inakuwa imeinclude pamoja na delivery cost. Kwa mfano bidhaa labda umeinunua ni dola 10. Sawa, yeye atakwambia hii bidhaa ni dola 12, kwa maana ya kwamba ameshaweka mpaka gharama za nini? Za kufanya delivery humo. Sawa? Lakini pia neno la tatu ni CIF price. Sawa? Maana yake ni cost insurance pamoja na freight. Tukisema cost ni gharama, insurance tunajua ni bima, lakini pia freight ni usafiri. Kwa maana yake hii ni price ambayo inakuwa imeinclude, yani atakupa gharama ya kununua bidhaa, atakupa pamoja na insurance kwamba kuhakikisha mzigo umefika salama mpaka kwenye nchi yako, lakini pia na gharama za usafiri. Kwa mfano, umenunua bidhaa na mmekubaliana labda msafirishe kwa meli, unaona? Maana yake supplier atakupa gharama ya bidhaa, let's say labda bidhaa labda gharama yake kununua hiyo bidhaa labda ni dola 1000. Unaona, atakwambia freight pamoja na insurance labda ni dola 2000. Kwa hiyo wewe utamlipa dola 3000, maana yake kuhakikisha kwamba ule mzigo mpaka unafika nyumbani. Lakini gharama za clearance utafanya mwenyewe, ambazo sasa wewe unaweza kumlipa agent ambaye atakusaidia kufanya clearance bandarini. Unaona? Kwa hivyo ndo ambavyo unaweza ukafanya. Kwa hiyo haya ni maneno matatu au ni price mbalimbali ambazo unaweza kukutana nazo kwenye hii biashara ya kuagiza bidhaa nje ya nchi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni EX Works price au XW price, kuna FOB price, lakini pia kuna CIF price. Hizi ni aina za price ambazo utakutana nazo sana unapokuwa unaagiza bidhaa nje. So make sure una like na kushare and see you next video. Bye bye.